Uzinduzi wa filamu ya Royal Tour au tuseme makala ya Royal Tour umefanyika tena jana kule Los Angeles nchini Marekani. Watu mbalimbali wamehudhuria na umefanyika katika ukumbi wa Paramount ambapo watu tofauti tofauti, wadau katika sekta hizi za filamu, media, biashara pamoja na sekta zingine wamehudhuria, lakini pia Watanzania waishio nchini Marekani nao vile vile wamehudhuria pale. Hii hapa kama unavyoona ni jinsi ambavyo ukumbi ulivyokuwa, watu wamejaa, wako excited kutaka kuona kile ambacho kimeoneshwa katika filamu hiyo. Lakini pia kingine kikubwa ni kwamba Rais Samia Suluhu Hassan amekutana na baba mzazi wa Rihanna ambaye anaitwa Ronald Fenty, na amehudhuria katika uzinduzi wa Royal Tour huko Los Angeles. Katika picha hii hapa yupo pamoja na katibu wa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo Dr. Hassan Abbas wakizungumza mawili matatu. Na hapo namuona Bwana Ronald akiwa ameshikilia bendera ya Tanzania. Na by the way, Ronald amewahi kuja Tanzania, kwa hiyo anapafahamu vizuri, nadhani ni nchi anayoipenda sana. Kwa hiyo kukutana na Rais Samia pengine itakuwa kwake imekuwa ni kitu kizuri sana na kitu cha kufurahisha. Mambo ndo hivyo, uzinduzi umeendelea kule Los Angeles na kuwekea hizi hapa ni baadhi ya interviews ambazo wamezungumza na Wamarekani, excitement kabla ya filamu hiyo kuoneshwa. Lakini pia kakaangu Mike Mhagama naye vile vile amehojiwa na amekuwa na machache ya kusema kuhusiana na uzinduzi huo.
My name is Sarah Dandashy. What am I expecting? I'm just expected to just see a very different side of what maybe the average traveler would get to see in Tanzania. And Peter always does an incredible job of taking us in and behind the scenes, obviously, with the right connections. And I have a feeling I'm going to leave tonight wanting to go to Tanzania.
Naitwa Mike Mhagama, ni Mtanzania ambaye nimeishi hapa Los Angeles kwa takriban miaka 23 sasa. Na kwa kweli ujio wa filamu hii umetuwezesha sisi kusikia faraja sana, kwa sababu tunatarajia kwamba itaongeza utalii nyumbani Tanzania, na kwa kuongeza utalii maana yake kwamba uchumi utazidi kukua, na kutokana na mapato ambayo yatapatikana pia itaweza kukuza ajira kwa vijana ambao ni guide tours na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunatarajia mambo mengi sana katika chain ile ya uchumi kukua kutokana na filamu hii.
Tonight, what am I expecting? I've never been to Tanzania. It's one of those places I've always wanted to travel. It's supposedly a beautiful country and one of the most amazing places around the world, and I'm very excited to go and travel and explore and see what the documentary is about.